Mimi naitwa Selina Mwakabwale, ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ama UCSAF. UCSAF ni Kiingereza, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni Kiswahili. Sasa UCSAF inatokana na neno Universal Communication Service Access Fund, ambayo ukichukua maneno yale ya mwanzo ama tunasema kwa Kiingereza zile initials za mwanzo ndio unapata UCSAF. Hii ni taasisi ya umma au taasisi ya serikali kwa uelewa wa haraka, ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sisi kama UCSAF jukumu letu tulilopewa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunaratibu au tunafanikisha ufikishaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara kwa watoa huduma. Napozungumzia maeneo ambayo hayana mvuto kwa watoa huduma, nazungumzia kwa mfano makampuni ya simu ambayo yamepewa vibali vya kutoa huduma za mawasiliano nchini. Wao ni wafanyabiashara, anaweza kawa ni mtu wa nje au wakawa ni wazawa ama ni watu wa nje, lakini wanakuwa wako kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo anapokaa na kutaka kupeleka huduma ya mawasiliano kwenye eneo fulani, lazima kwanza aangalie, je, hili eneo mwisho wa siku nikienda nikajenga mnara hapa nitapata faida? Anapogundua kwamba lile eneo haliwezi kumpatia faida, analiacha. Lakini sasa yeye kwa mfano, kwa kuwa ni mfanyabiashara, huwezi kumlazimisha kwamba lazima uende ukajenge mnara kwenye hili eneo. Sasa serikali inalitazama swala hilo katika ukubwa, kwa sababu hata yale maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara bado kuna wananchi ambao wanaishi kwenye hayo maeneo na bado wale wananchi wana haki ya kupata huduma za mawasiliano na huduma zingine ambazo sisi tunazifahamu, na ndio maana tunasema ni Universal Communication Service Access Fund, kwamba mwananchi bila kujali mahali popote alipo, kama haki yake ya msingi ya kupata huduma za mawasiliano, ni lazima huduma zimfikie ama lazima yeye apate hizo huduma katika hayo maeneo. Sisi UCSAF tulianza kazi mwezi Julai mwaka 2009 na tangu tumeanza kazi sasa mwaka 2009 mpaka leo tunaendelea na utekelezaji wa majukumu yetu. Namna tunavyofanya kazi, serikali imetengeneza mazingira ya sekta binafsi naweza nikasema, ambazo zimewekeza kwenye mawasiliano pamoja na serikali kushirikiana pamoja. Kwa hiyo sisi kama UCSAF hatuendi kwenye maeneo na kufika na kuanza kujenga mnara, hapana. Tunachokifanya, tunatoa ruzuku kwa makampuni ya simu ambao ndio watoa huduma za mawasiliano ili kuwapunguzia gharama za uwekezaji kwenye yale maeneo ambayo wao wanaona kwamba hayana mvuto wa kibiashara. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinatumika kwenye kutoa hiyo ruzuku na kumpa mtoa huduma ili aende akajenge minara katika maeneo hayo. Okay. Sisi kama Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, kwanza TBC naweza kusema ni kama ndugu zetu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunafanya kazi kwa karibu sana kwa kushirikiana na TBC kwenye utekelezaji wa miradi yetu. Hapa nilipoanza kutoa utangulizi, naposema mawasiliano sijaenda kwenye kusema ni mawasiliano ya aina gani, lakini kuna mawasiliano ya simu, kuna mawasiliano ya redio pamoja na televisheni na mawasiliano ya posta pamoja na TEHAMA. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa miradi yetu tunatekeleza miradi katika maeneo ya mawasiliano ya simu, lakini pia tunatekeleza miradi katika uboreshaji wa usikivu katika maeneo ambayo pia hayana usikivu mzuri wa redio ama television, pengine katika maeneo ya mipakani na maeneo ambayo pia hayana mvuto kwa wafanyabiashara. Sasa TBC analo jukumu la kuhakikisha kwamba anafika kwenye maeneo yote ya nchi hii ili kwamba wananchi waweze kupata maudhui ambayo yanazalishwa hapa nchini. Kwa hivyo sisi huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na TBC, kwa maana ya kwamba TBC huwa tunawapatia pia ruzuku ya kutekeleza miradi kwenye maeneo ambayo yanahitajika kuboreshwa usikivu wa redio ama kupelekewa kabisa usikivu wa redio. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ambayo sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na TBC. Lakini namna ya pili ni kwamba TBC tuko kwenye wizara moja. Nimesema tuko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo tuko chini ya wizara moja. Kwetu sisi hii ni nafasi ya kitofauti na ya kipekee kwa sababu kama unavyoweza kuona kuna washiriki wengi ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu. Kwa hiyo unapokuwa mdhamini unapata benefits, naweza nikasema ama faida mbalimbali ambazo yule ambaye umemdhamini anakupatia. Mojawapo ni kwamba atakuzungumzia wakati mkutano ukiwa unaendelea. Kwa hiyo hata mtu kama alikuwa pengine hafahamu kuhusiana na UCSAF anaweza akafahamu kupitia kwenye mazungumzo ambayo yanakuwa yakiendelea wakati wa mkutano. Lakini kama unavyoweza kuona, umefika hapa umekuta kuna banners ambazo zimeprintiwa, kuna logo yetu ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Kwa hiyo ile ni namna ya kufahamisha watu kwamba sisi ni akina nani na tunafanya nini.
Lakini pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya TBC na kupitia kwenye vyombo mbalimbali tumekuwa tukitajwa kwamba sisi ni wadhamini. Kwa hiyo ile sisi kwetu ni sehemu ya kujitangaza na kuwafanya wananchi wengi zaidi waweze kuifahamu UCSAF kwamba tunafanya nini na tuko kwa ajili gani. Lakini hapa pia tunakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali. Kama mafunzo haya hayajambana tu kwamba lazima muwe ni watumishi wa umma, yako wazi hata kwa watu ambao si watumishi wa umma lakini wako kwenye sekta hii ya habari na mawasiliano, kwa maana ya kwamba public relations na communication. Kwa hiyo tunakutana na watu wengine pia ambao hata kama hautapata muda mrefu wa kuzungumza na mtu, lakini akishajua kwamba tu hapa kuna UCSAF amedhamini na kuna mtu kutoka UCSAF, anaweza akakuita akakwambia tuna hiki tuna hiki, mkabadilishana mawazo, mkaboresha namna ya kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi tumeona kama ni nafasi nzuri zaidi. Tumeanza kazi mwezi Julai mwaka 2009. Kwa tangu tumeanza kazi mpaka kufikia mwezi Januari mwaka huu mwaka 2024 tayari tulikuwa tumeshaingia makubaliano ya kujenga minara katika kata 1974. Kwa tangu UCSAF imeanzishwa mpaka kufikia Januari mwaka huu tulikuwa tumeingia makubaliano ya ujenzi wa minara katika kata 1974 na jumla ya minara 2149 inatakiwa kujengwa katika kata hizi ambazo nimetoka kuzitaja hapa. Na kwa sababu minara ni mradi ambao huwezi kusema kwamba leo itakamilika yote, tuseme tunaikabidhi, inakamilika kadri inavyokamilika ndivyo ambavyo tunaendelea kuboresha huduma za mawasiliano. Kwa hiyo mpaka kufikia Januari pia tulikuwa na jumla ya kata 1197 ambazo tayari zilikuwa zimeshafikishiwa huduma ya mawasiliano, na katika hizo kata tuna wananchi takribani milioni 14.7 ambao wamepata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo nimetamani niseme hivyo ili kwamba mtu aweze kufahamu, asije akasema kwamba labda UCSAF tumeanza kazi mwaka 2024 au tumeanza kazi mwaka jana. Lakini nataka nielezee kwamba mtu aweze kujua ni taasisi ambayo imeanza kufanya kazi muda mrefu. Lakini mwaka jana tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2023 tuliingia makubaliano ya kutekeleza mradi mmoja mkubwa ambao kwa kweli ni mradi wa kihistoria ambapo jumla ya minara 758 inaenda kujengwa na tayari imekwisha kuanza kujengwa kwa sababu ni miezi nyingi imepita kuanzia mwezi wa 5 mpaka sasa hivi tunakaribia miezi 8 kwenda tuna miezi 8 mpaka 9 hapo tangu tumeingia yale makubaliano. Kwa hiyo minara 758 ambayo inajengwa kwenye kata 713 nchini. Kwa mpaka ninapozungumza hivi sasa tuna jumla ya minara 25 ambayo tayari imekwisha kujengwa na imekamilika na kuwashwa katika hayo maeneo mbalimbali, na minara mingine bado inaendelea kujengwa. Lakini tarehe hiyo hiyo 13 tuliingia makubaliano mengine ya kuongezea uwezo minara ambayo ilikuwa katika teknolojia ya 2G peke yake ili iweze kwenda kwenye teknolojia ya 3G kwa maana ya kutoa huduma ya internet pamoja na 4G. Minara 304 ndio ambayo tulikuwa tumekubaliana na watu wa huduma kwamba iongezewe uwezo, na mpaka tunapozungumza sasa tuna jumla ya minara 104 ambayo imekwisha kuongezewa uwezo, kwa maana ya kwamba wananchi sasa wanapata huduma ya mtandao wa internet katika maeneo yao tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa mwaka huu 2024 tuna kampeni kubwa ya elimu kwa umma ambayo hii kampeni imezinduliwa tarehe 24 mwezi wa kwanza na Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye ni waziri wetu. Kampeni hii inatekelezwa nchi nzima, lakini imezinduliwa kitaifa katika mkoa wa Dodoma, na baadaye kampeni hii itaanza kutekelezwa katika kanda na itaenda katika mkoa, kwa maana ya kwamba mkoa kwa mkoa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Lengo letu ni kwanza kabisa ni kumfahamisha mwananchi mambo gani ambayo au majukumu gani ambayo UCSAF inayo na ni majukumu gani ambayo UCSAF inayatekeleza. Tunaona kwamba taarifa sahihi zinapokosekana hasa katika dunia hii sasa hivi ya digital, ambapo mtu anaweza tu akaamka asubuhi akafikiria niandike nini kuhusu nini, tunaona kama ni hatari sisi kwa upande wetu. Kwa hiyo tumeona ni bora sisi, kwa sababu ndio tunabeba hii taasisi, tuende mkoa kwa mkoa tuwaelezee wananchi kwamba UCSAF inafanya nini na tumefikia hatua gani katika utekelezaji wa miradi yetu. Lakini tumegundua pia kuna changamoto ambazo wananchi wanakuwa ni changamoto za kiufahamu nadhani katika lugha ya kawaida ni kwamba tunapozungumza kwamba tumeingia makubaliano ya ujenzi wa minara, kuna mwananchi ambaye anaona kwamba ni UCSAF ndio anaenda kujenga minara, kwa maana ya kwamba yani anatarajia atakapofika eneo la ujenzi wa mnara amkute UCSAF akiwa pale, labda watu wamevaa t-shirt za UCSAF au nini chochote kinachomuonyesha kwamba hawa ni UCSAF. Asipoona Anaona kama UCSAF haifanyi kazi, lakini mwanzo nimekuambia kwamba sisi tunatoa ruzuku. Kwa hiyo mtoa huduma tunayempa ndio utakayemuona. Kwa hiyo yeye mwananchi wa kawaida anaweza akamuona mtoa huduma wa kampuni fulani ya mawasiliano, asijue kwamba nyuma ya huyo mtoa huduma kuna UCSAF ama kuna serikali. Kwa hiyo tunataka wananchi waweze kuelewa kwamba ukimwona mtoa huduma yuko anajenga pale, sasa ndio ufahamu kwamba UCSAF yuko hapo na inamwezesha mtoa huduma kuwepo hapo. Lakini pia wananchi wamekuwa wakiuliza maswali mengi kuhusiana na masuala ya mazima ya minara kwamba mikataba tayari imeshasainiwa lakini hatuoni chochote kinachoendelea. Tunataka tuwafahamishe wananchi kwamba mkataba unaposainiwa hatuamki kesho yake asubuhi tukaanza kujenga minara. Kuna taratibu ambazo ni lazima zifuatwe ikiwemo upatikanaji wa vibali. Minara ni vitu ambavyo ni vya hatari kama hakitajengwa katika mazingira mazuri, kama vigezo na masharti havitazingatiwa. Kwa hiyo kuna mamlaka ambazo serikali imezikasimu kuhakikisha kwamba zinafuatilia na kutoa vibali kwamba unapoenda kujenga mnara kwenye eneo hili, serikali inajiridhisha kwamba eneo hili linafaa na umepata kibali na hakutatokea matatizo yoyote hapo baadaye. Lakini kitu kingine ambacho nadhani ni cha mwisho ni wananchi kuweza kuelewa kwamba ni muda gani mtoa huduma tangu apewe jukumu la kujenga minara, kwa sababu unakuta mwingine mwananchi baada ya miezi 6 anapiga simu akiwa anasema mbona mradi umechelewa kukamilika? Kumbe hakupata tu taarifa sahihi za kumwambia kwamba kila tunapoingia makubaliano, ujenzi wa minara ni kitu sensitive kama nilivyotangulia kusema. Huwezi ukajenga baada ya miezi miwili mitatu ukasema nimekamilisha. Tunampa mtoa huduma takriban muda wa miaka 2 kuhakikisha kwamba anakamilisha huu ujenzi ili usije ukaleta madhara baadaye. Kitu changu cha mwisho labda ningependa kuzungumza na wananchi, pengine kuna mwananchi anaweza akawa amesikia kwamba kumbe kuna taasisi inafanya hivi, tunafikishaje taarifa zetu, au alikuwa anajua lakini hajui ni namna gani anaweza akatufikia. Naweza tu nikasema kwamba sisi tuna tovuti yetu ambayo ni ukiingia tu kwenye Google ukaandika UCSAF au mfuko wa mawasiliano kwa wote, ile website itakuja. Akienda chini kabisa ya website pale kuna taarifa zetu ambazo ni mawasiliano. Kwa hiyo kuna barua pepe pale, kuna namba zetu za simu, anaweza akaziangalia na akatuandikia au akatupigia, na kuna namba ya huduma kwa wateja ambayo ni 0800 11 007, 0800 11 007. Hii ni namba ya bure. Kwa hiyo akipiga akielezea changamoto ya mawasiliano tutamsikiliza na kumsaidia. Lakini mwingine anaweza akatuandikia barua pepe, mwingine anaweza akatuandikia hata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tuna ukurasa wa Instagram ambao ni UCSAF TZ, lakini pia tuna UCSAF T iko kwenye Twitter ama X, lakini pia tuko kwenye Facebook. Kwa hiyo kote huko ni platforms ambazo tumezitengeneza za sisi kuweza kuwasiliana na wadau wetu ama wananchi. Kwa hiyo anaweza akaenda huko akatuandikia na tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kumhudumia. Kwa wale ambao wako karibu, tuna ofisi za kanda, tuna ofisi ambayo iko makao makuu Dodoma. Kwa wale ambao wako Dodoma wanaweza wakaja ofisini. Tuna ofisi Mwanza hapa jengo la NSSF Mafao House, lakini pia tuna ofisi Dar es Salaam na tuna ofisi pia Mbeya.